Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Nusra TV. Kwa mara nyingine tena tumerejea baada ya kumaliza harakati yetu ya musabaka katika interview fupi sana pamoja na kijana wetu hapa ambaye ndiye mshindi wa pili katika washiriki 20 ambao wamepita katika kusoma mbele ya majaji wetu. Kwa hivyo kwanza kabisa tungeweza kumpa hongera kijana wetu ambaye ni Bukuru Hassan, tukimwambia hongera sana kwa kuweza kupata nafasi ya pili. Na unajisikiaje baada ya kuona umefaulu kuchukua nafasi ya pili?
Ni kwamba kiufupi nina furaha ambayo sio ya kawaida, furaha ambayo siwezi nikaelezea kwa maneno yangu, lakini pia furaha hiyo yadhihirika katika uso wangu, maana kwamba nina furaha sio kwa kawaida, alhamdulillah.
Ndio. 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 Ulikuwa unategemea kwamba utakuwa wa pili? Ulikuwa unategemea ukiwatazama wengine washiriki?
Hapana, nilikuwa sitegemei, maana palikuwepo wenye kuisoma Qur'ani zaidi yangu, lakini Allah kanichagua, alhamdulillah.
Ndio. Na vipi musabaka wa leo unauonaje, umeendaje, maandalizi, uendeshaji na kila kitu yani?
Moja kwanza ningesema musabaka ulikuwepo na changamoto, maana kwamba waliopita wote walipita katika tasfia baada ya kuzunguliwa, maana kwamba wote walikuwa wenye kuweza zaidi.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hiyo ilikuwa na changamoto katika upande wetu sisi mutasabiqin, na katika maandalizi ambao wameuandaa, mashaallah, wamejitahidi kuandaa vizuri, majaji walikuwa wenye uadilifu zaidi, na tukiwashukuru ambao wote walikuja kuhudhuria katika musabaka huu kuipa nguvu jamii yetu hii ya Nusra TV.
Ndio. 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 Lakini baada ya wewe kufika, kuna wale walikuwa wanasema Hasani ametoka kwenye musabaka wa Kishki, tunaogopa labda atatupiga chini sisi wote, kwa sababu umechaguliwa ukatoka Burundi ukasafiri mpaka Tanzania, Dar es Salaam, ukashiriki katika mashindano yale ya Afrika ya 22. Vipi hili swala unaweza ukalizungumziaje?
Swala hili niseme kwamba halitishi sana, maana kwamba katika mutasabiqina kuna wale ambao wameshafika zaidi ambapo nilipopafika mimi.
Naam.
Kuna baadhi zaidi ya watu wanne wameshafika kwenye musabaka Dubai, na wengine wamefika nchi tofauti zaidi ambazo nilizozifika mimi, maana kwamba kulikuwepo wenye kuisoma Qur'an, mashaallah, Allah kawawezesha.
Ndio. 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 Naam. Ndio.
Kwa hiyo swala la kwamba mimi nimefika Tanzania na ilikuwa njoo kuwa inatisha, niseme hapana, haitishi.
Ndio.
Ndiyo.
Naam. Kwa kweli tumesikia hayo ya kuhusikana na kwamba hakuna tatizo lolote. Pengine nikuulize swala lingine kidogo la changamoto katika yani uhamasishaji au katika kutoa nasaha pengine kwa vijana. Unaweza kuambia nini vijana ambao ndio wako katika njia ya kuhifadhi au ndio wanaanza au pengine wanatarajia kukamilisha mushafu kama nasaha?
Nasaha yangu kwao ni kwamba wawe na subra na katika kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana kwamba kila kitu ambacho wakifanya lazima kinapatikana ugumu ndani yake, na pia katika kuisoma Qur'an kunapatikana baadhi ya ugumu, na hasa katika mazingira yetu haya ya Burundi, maana kwamba wawe na subra na washikamane na hichi kitabu, na insha Allah Allah atawafungulia.
No. Ndio. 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 Na unasemaje kuhusu wale ambao wanasema labda mnahifadhi kwa sababu ya kupata pesa, yani nahifadhi kwa ajili ya kupata pesa, bi maana mimi kushiriki kwangu au kuhifadhi kwangu Qur'ani nili nijipatie labda pesa, unaona, nishiriki kwenye musabaka nipate pesa. Unasemaje kuhusu hilo jambo?
Kuhusiana hili jambo ni kwamba watu wengi twajidanganya, ambaye anamuona mtu anafanya musabaka na anamdhania kwamba anafanya musabaka kwa sababu ya pesa. La, niseme katika mambo ambayo naona mimi ni muhimu katika mambo ya musabaka, jambo la kwanza ni mtu kujipima mwenyewe ambapo kiwango chake cha Qur'ani kimefikia wapi na kiwango chake cha murajaa kimefikia sehemu gani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu hauwezi kuvijua maadamu kusoma wewe mwenyewe, lakini kuja katika mashindano kama haya utajijua mimi napungukiwa na mambo fulani, lazima nikayaongeze.
Naam. Ndio.
Na jambo lingine huwa inasaidia, mathalan palikuwa vijana wengi ambao walikuwa na miaka 14, 15 walihifadhi Qur'ani na wamshiriki katika musabaka huu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hili jambo la mtu kuja kushiriki katika musabaka inaleta tashjia kwa wale ambao hawaisomi Qur'an.
Ndio.
Anapomuona fulani labda na miaka za chini ya miaka yake, inaweza kumpa hamasa naye kuanza kusoma Qur'an. Kwa hiyo jambo la kufanya musabaka si kwa sababu ya pesa tu, la, bali kwa sababu ya kuhamasisha hata wale ambao hawaisomi Qur'ani waweze kuona mfano mzuri katika Wadogo zetu wanahifadhi Qur'an.
Ndio. Naam. Naam. Masha Allah. Nadhani wapenzi watazamaji wa Nusra TV na mnamsikia kijana wetu Bukuru Hassan anatuwekea wazi kabisa kwamba malengo sio pesa, malengo sio pesa bali kuhifadhi ili mtu kuwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, labda nikuulize swali la mwisho, swali la kizushi kidogo. Swali la kizushi. Umepata milioni 2, unaoa, unanunua simu, unafanyaje? Milioni 2. Unaenda kuzila, unafanyaje? Milioni 2.
Ni kwamba
Unatoa mahari, unanunua simu, unafanyaje?
idadi ya pesa ambayo nimeipata, na jambo kwanza la kuoa nafikiria lipo, maana hata ukiniona nafikiri ningali kijana mdogo, bado nasoma.
2 millions. Naam. Hautaki kuoa. Utazifanya nini sasa?
Ni kwamba pesa hizi tuomba tu Allah,
Ni la kizushi, lakini sio lazima unaambia ukweli. Swali la kizushi tu hilo.
kweli
Milioni 2 Sheikh.
tukimwomba tu Allah tubarikie katika labda ambayo tutakayofanya kutokana na hizi pesa, aweke baraka inshallah.
Inshallah. Naam, inshallah. Amina inshallah. Basi tunamwomba Allah akujalie katika kipato chako hicho au zawadi yako hiyo iweze kuwa ni ya kuzaa matunda huko mbele, ya kujiendeleza kimaisha inshallah.
Amin.
Neno moja kwa Nusra TV unawaambia nini?
Ningewaambia Nusra TV na wale ambao wapo nyuma yao wote kwamba jambo hili ambao wanalitengeneza ni jambo lizuri ambao lilikuwa lijawahi kupatikana kabla, lakini limeanza kupatikana hivi, na wametuahidi kwamba litaendelea.
Naam. Ndio. Naam. Mashaallah. Ndio.
Na sisi tuwaomba Allah awajalie na wape tathbiti katika jambo lao hili, na kwa wale ambao wanajitolea wasiache, wazidishe, maana la tupa hamasa si ambao tuisoma Qur'ani, na Allah tuwezeshe sote.
Naam. Inshallah. Naam. Mashaallah. Inshallah. Kwa kweli tunashukuru sana Sheikh. Basi shahada yako bana.
Ndiyo, haya, wa alaykum salam.
Wewe ndio umechukua nafasi ya pili bana. Asalamu alaykum. Asante sana bana. La, wapenzi watazamaji wa Nusra TV, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndio mwisho kabisa, tamati, tumekamilisha harakati zetu mashaallah tulizokuwa nazo, kama utakavyoliona bango nyuma yangu linaloandikwa Musabaqatul Qur'anul Karim au concours de la mémorisation du Saint Coran, édition deuxième édition dans la 2022. Hapa ndo tumemaliza kabisa mwaka huu 2022, tunakamilisha mashindano yetu inshallah. Wa kwanza mmemuona, wa pili mmemuona, mpaka wote watano ambao waliweza kupatikana. Tunashukuru sana, shukrani zetu nyingi kwa mashehe ambao wametusapoti. Sintowataja wote niwamalize. Sheikh Jamal Swaleh, mufti wetu wa Burundi, naibu mufti wa Burundi, Sheikh wetu Dr. Nasa, Sheikh Shaabani Fodo, kila aliyefika hapa, Sheikh Zuberi Bizimana maarufu kama Madada, na kila yule aliyefika hapa, maimamu, Imam Muhammad Kanjali, Imam Masudi Wawa na wengineo wote ambao sikuwataja, wallahi nyote tunakushukuruni. Bila kumsahau pia kiongozi wa maimamu Burundi ambaye alitoa udhuru akasema hatujaliwa kuwepo, ambaye ni shekhe wetu mwalimu wetu Habonimana Abdi John. Kwa kweli nawashukuru nyote kwa ujumla, jamii ya Kiislamu Burundi naishukuru, Waislamu waliohudhuria, kina mama kina baba, nyote tunawashukuru, vijana waliotusaidia security, kina dada wa Almutahabina waliotusaidia protocol, wote tunawashukuru. Bwana Almasi wa Tata, alhamdulillah, kila aliyehusika kwa hili au lile, kila mmoja tunamshukuru, bila kusahau wadhamini wetu wakubwa Frères et Sœurs Musulmans ambao wako dunia nzima, Dubai, Canada, South Africa, Australia, Ufaransa, Belgique, Holande, kila sehemu duniani katika hizo nchi tulizozitaja na zile hatukuzitaja, sehemu zote tunasema alhamdulillah, Mola akulipeni kheri. Kiswahili Halaka, Kiswahili Halaka na shule la Halaka School si wasahau pia, nawashukuru sana kwa sapoti yenu. Association Umoja Ile de France nawashukuru pia, Mungu awalipe kila la kheri. Nawashukuru wadhamini wote wote. An-Nusra TV pia sisahau, naishukuru nayo pia imetusaidia mengi insha Allah. Nawashukuru pia waliotufanyia decoration, Omar, kaka yetu Omar kutoka Buyenzi pale, decoration nzuri sana imetupendeza masha Allah. Namshukuru kamerameni wangu J Pro ametufanyia mambo mazuri pia alhamdulillah. Kila mmoja ambaye ametusaidia katika hili au lile, bila kumsahau kiongozi Dodier. Kila la kheri ndugu yangu, Mungu atulipe kheri sote kwa pamoja inshallah, tujalie hii kazi iendelee. Kina mama waliojitolea, wale waliokuja Frères et Sœurs Musulmans, tukawa nao kwenye musabaka, wamelipa manauli ya ndege, wamekuja, wamepita Dar es Salaam, wamefika mpaka Burundi, wamekuwa nasi. Allah walipe kila la kheri nyote kwa pamoja. Mungu atukutanishe mwaka kesho tena katika musabaka saison ya tatu mwaka 2023. Maa salam wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe kwenye An-Nusra TV.
Nusra TV, elimu na maendeleo.